Akaajiriwa kwenye muziki, muziki unamwingizia pesa, kazi hamna. Yaani mtu alikuwa akaajiriwa kwenye muziki, muziki unamwingizia pesa. Kila akikaa uchi yule demu, watu wanamfuata kwa wingi kwenda kumwangalia akiwa utupu. Kwa hiyo vile viingilio, yeye ndo anapata maisha mazuri, ananunua gari, mavazi ya kupendeza na mambo mengineyo. Wao wanaona lile jambo bora kwa sababu kapata ajira, pesa anapata, maisha yake mazuri. Sasa wewe kumwambia hiyo ni hatari, unafanya maasia, uchumi unapata lakini ni haramu, akakukubalia, tayari umerejesha nyuma hatua za maendeleo. Kwa hiyo wao na maendeleo yao watakuchukia tu bila shaka, na kama kutakuwa kuna taratibu zao za sheria za kulinda sijui hakimiliki, mpango wa ajira wa kufuta umaskini, watakushitaki kwa vipengele vyao kutokana na taratibu zao. Umevunja haki ya mwanadamu, umemharibia mtu ajira yake. Kwa hiyo maudhi yanakuwa mengi, kwa sababu kipimo chao wao cha haki na uadilifu kinatofautiana na kipimo cha dini ya Mwenyezi Mungu cha haki na uadilifu. Kwa hiyo wakikutana wenyewe watu wa dunia wakawaona watu wa dini, basi huwa wanawasikitikia na kusema inna haulai ladhalun, hawa watu wamepotea kweli kweli hawa.